Alhamisi nyingine katika MfahamuKiongozi, where we get to hear stories from different leaders kutoka ngazi zote. Na hii leo katika MfahamuKiongozi nipo katika kaunti 001, eneo bunge la Jomvu na ndani Miritini, kusikia stori na historia yake mbunge wa eneo hili anafahamika kama Twalib Badi, kusikia stori yake, kulikoni, alizaliwa, life ilikuwa namna gani kutoka hapa, na kiongozi yeyote yule ambaye ungependa nizungumze naye ni kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook, ukurasa wetu wa X miongoni mwa mingine. Niandikie pale nasi tutamtafuta, lakini kwa sasa andamana nami hadi tamati tusikie hii story. Come with me. Hi Mwesh, how are you?
Yeah, hi. I'm very fine and you?
I am very fine. Nimekutafuta decades.
Umenipata?
Ehe, nimefurahi and you have a very beautiful house.
Eh, niko. Asante sana, thanks to God.
Ehe, ehe.
Tunamshukuru Mungu. Yes, ndio hapa nyumbani.
Hapa ndio nyumbani? Niambie, unaamka saa ngapi? Unakwenda kwa bed saa ngapi? Manake ehe.
Normally naamka 4:30.
Yes.
Alafu by 5 nafanya prayers, alafu baada ya hapo mazoezi, alafu nakimbia ofisi kushughulikia wananchi.
Yes. Unakwenda kwa bed saa ngapi?
I'm a politician na sina fixed time.
Yes. Ehe.
Naweza kuwa naenda time ingine saa 3, saa 4, hata saa 5, saa 6.
Ehe.
Yes, depending on the work.
How does your day look like?
It's normally hectic, lakini as we say is a calling from God.
Ehe. Ehe.
Tumetaka hii kazi kupeana service kwa wananchi, bas ndio hivyo tunashughulikia wananchi na we are very happy whenever we come across challenges and we overcome those challenges.
Yes. Nimeona uko na aquariums, nasikia ndege. Tell me why you have this thing.
Yes. Despite the fact kuwa I'm a politician, lakini I'm a normal human being.
Ehe. Ehe.
Ndege ni mapenzi yangu, aquarium ni mapenzi yangu. Nikikaa hapo natulia, natoa stress kidogo.
Ehe.
Yes.
Umesema badala ya kwenda kujiburudisha hapa ndio unaburudika.
Nyumbani kwangu napenda kutulia na familia yangu na watoto wangu.
Ehe. Mwesh, you look so young.
Yeah.
How old are you?
54 years.
What is the secret?
The secret is just to be happy, believing God, alafu kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu.
Ehe. Hapo kwa happiness ni ukweli.
Sisi kama Waislamu tunasema alhamdulillah la kulli hali.
Ehe. Ehe.
Iwe shida, iwe raha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna haja ya kujipa stress, hakuna haja ya shida mingi.
Ehe.